Jaribu kuwaza kwamba Mo kwa hiki anachokifanya, je, huruma za au matokeo ya hiki anachokuja kwenye vyombo vya habari na sehemu nyingine anaongea zitaleta matokeo ya mabadiliko anayoyataka? Kama miaka 6 imeshindikana, ameshindwa kufanya vikao, yani ameshindwa kukaa na uongozi wake wakafikia conclusion. Je, na ameshazungumza mara kadhaa, hata msimu uliopita alizungumza kwamba hakuna faida na nini. Kama imeshindikana, hatua anazozichukua bado za kuendelea kuongea kwenye vyombo vya habari inaweza ikawa ni suluhu, atapata suluhu huko. Na kama imeshindikana kupatikana, semaje, ni afadhali achane kwanza, hata na kwa muda mfupi tu au kwa muda fulani, alafu waje wampigie magoti kama wao wanamhitaji. Lakini vile vile jiulize kitu kimoja, kweli yeye ana asilimia 49 pale, asilimia 51 zipo kwa wanachama, ambako nako kuna viongozi wanazisimamia. Ulishawahi kuona kuna kiongozi yote anatoka kumjibu? Kama hawataki kumjibu hadharani, kuna nini kinachoendelea? Ndio maana kuna wakati mwingine mimi naangalia hili swala kwa pande mbili, kwamba huenda ni propaganda ambazo anazitumia au zinatumika ndani ya Simba kuwahadaa watu wa upande wa pili ili ionekane kule.
E bwana, leo kwenye ulimwengu wa kiburudani tunavuka kidogo, tunadondoka katika ulimwengu wa kimichezo sports, na utakutana na moja kati ya comment ama moja kati ya kauli aliyoizungumza kwenye mtandao wa Twitter rais wa heshima na mwekezaji wa klabu ya Simba MO Dewji, tajiri namba moja Tanzania, kwamba ataikatia tamaa Simba kwani haina mabadiliko. Sasa utakumbuka hii kauli ilizungumzwa na ni miaka 6 toka yeye awepo kama kiongozi pale au mwekezaji wa klabu ya Simba, lakini anakuambia haoni mabadiliko kwenye klabu ya Simba na anafikiri kuikatia tamaa. Sasa hii kauli imemuibua rapa mwana hip hop bwana Nikki Mbishi kuweza kutoa kauli katika mtandao wake pia naye wa Twitter. Nicky Zohan Baba Marco ameamua kufunguka na kusema kwamba kauli ya rais wa heshima aliyoitoa jana mwekezaji MO Dewji juu ya mabadiliko na kutoonyesha nia ya kuendelea na nafikiri kukaa tena kwenye nafasi ambayo yuko nayo na nafikiri kukata tamaa. Sasa imemuibua rapa Nikki Mbishi kwenye ukurasa wake wa Instagram, anaitwa Nikki Mbishi 999, kumwambia Mo kama anaona hana chochote anachokiingiza kupitia klabu hiyo, basi anaweza kuachana nayo na sio kuandika maneno ya vitisho. Nitanukuu kama ambavyo Nikki Mbishi ameweza kuandika hayo maneno kwenda kwa mwekezaji Mo kwamba mara useme unakata tamaa, mara uje na hivi, mara vile, yani ili mradi tu kauli za kutuvuruga na kuivuruga timu. Achana na Simba Sports Club. Kama unaona hupati chochote, unapenda sana kutuyeyusha aise. Hiyo ni kauli aliyoizungumza Nikki Mbishi kwenda kwa mwekezaji MO Dewji. Unadhani ni yapi maoni yako wewe shabiki wa klabu hiyo ya Simba juu ya maoni ya mwekezaji na rais wa heshima MO Dewji? Weka kwenye komenti yako hapo, tutapata kusoma na kukujibu vile vile. Hii ni Jof Info, mi naitwa Kaiser the Bad Number Mtumbadi.